Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwanza namshukuru Mungu, jambo limeenda, watu wamelipokea, Watanzania wamelipokea, lilikuwa live ndani ya nchi na nje ya nchi. Niwashukuru wote mlionipa support. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa support yake kwangu na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Nishukuru wasaidizi wake. Niwashukuru makundi ya watu wenye ulemavu kwa kuitikia wito wetu kuliona hili, na huu ni mwaka wa pili tunafanya. Jambo kubwa ni katika mwezi mtukufu. Huu mwezi kila mmoja anamlilia Mungu wake ibadani. Lazima tupunguze yale ambayo tuna makali nayo. Kwa hiyo mimi kwangu nimewasihi wale ambao Mwenyezi Mungu kawapatia kipato wasitumie mwezi mtukufu kufuturisha kama sifa. Wafanye kiimani zaidi, tuende kwenye kiimani zaidi, tulie na Mungu, tulie na Allah. Nadhani hilo ndio jambo kubwa. Mnaona Mama Ongea na Mwanao wanafanya kazi za viatu, wanafanya kazi mbalimbali. Tufike mahala sasa tudili katika mifumo hiyo mizuri. Ni waahidi tu wa Tanzania, ni waahidi Mheshimiwa Rais wangu, ni waahidi waandishi wa habari mbalimbali, tumsaidie mama. Na ndio maana leo tumezindua kauli mbiu inaitwa Mtonye Mwenzako Mama Tena. Kwa hiyo Mtonye Mwenzako Mama Tena ndio kauli mbiu yetu.
Kwa maana ya kwamba
Mtonye Mwenzako Mama Tena 2025 ndio kauli yetu.
okay.
Mama Ongea na Mwanao imezindua tena leo hiyo kauli mbiu. Yes.
Kuna baadhi ya watu pengine wanaweza wakazungumzia hiki ambacho amekifanya leo Steve si ndani ya imani yake. Walitarajia kuona labda ndani ya mwezi wa Kwaresma ungefanya kitu kama hichi, lakini imekuwaje umefanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Tunayemtafuta ni Mungu.
Ni kweli.
Hatumtafuti mgawanyo wa Mungu. Mungu hagawanyiki.
Ni kweli.
Ndio maana Wakristo wanafanya ibada zao na Waislamu wanafanya ibada zao. Lakini wote hao ukiwauliza tunamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunayemtafuta hapa ni Mungu. Hatutafutani kwamba hili kwa nini umefanya hivi hivyo, huo utakuwa ni upuuzi. Tunamtafuta Mungu. Mungu anatafutwa kwa njia yoyote ile. Ndio maana wewe na Mungu wetu ni mmoja.
Na Mungu wetu ni mmoja.
Ndio maana wengine wanaabudu masanamu, wengine wanaabudu kuku, wengine wanaabudu, kila mmoja anaabudu anavyoweza yeye. Tuheshimu.
Sasa.
Tuheshimu, tunaweza tukafika mbali.
Hiki ambacho Steve amekifanya leo, pengine labda kuna wasanii ambao wamepata nafasi ya kumshika mkono, labda ungetuambia ni msanii gani ambaye amepata nafasi ya kushika mkono, kuchangia angalau kiti kimoja ama viwili,
Aliyenishika mkono ni Mheshimiwa Rais. Aliyenishika mkono ni Asas. Aliyenishika mkono Mwamposa. Walionishika mkono wadau mbalimbali wadogo wadogo, lakini wasanii wengi hawapendi kushika mkono, wanapenda kushikwa wao mikono.
kwa maana ya kwamba wewe ndio uwe kimbelembele kwenye kazi zao.
Ya sasa na inafaa wao wanafanya vitu kama hivi, ni ibada. Ni ibada kubwa sana. Kikubwa zaidi napenda tu kusema kwamba saa ya mwisho imefika. Kila mmoja mtafute Mungu, hasa wasanii. Kila mmoja mtafute nani? Mungu.
Kwa nini hasa wasanii?
Haturudishi
Kwa kurejesha kwa jamii.
kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Mwenyezi Mungu kurudisha kwake ni hivi. Haturudishi. Tunapenda kupewa, tunapenda kumlalamikia Mungu. Kuna muda mwingine tunamfanya Mungu akasirike. Mungu apate kiburi kwa atakuwa anatupa watoto wake, lakini watoto wake haturudishi kwa waja wake. Kwa hiyo tumuogope Mungu.
Tumepata nafasi ya kumwona meneja Jembe ni Jembe, Chopa, tumewaona, na kwa mujibu tulivyozungumza walisema wamepata nafasi ya kutoa viti viwili, wengine wametoa vitatu. Kwa hili ambalo limefanywa chini ya tunaweza kusema chini ya lebo ya Konde Gang. Unajifunza nini labda?
Najifunza wamestuka, wamewaona wahitaji, na niwapongeze. Ukimuona muhitaji ukimhadisia hadithi haikamiliki. Ukimuona kwa macho hadithi inakamilika. Hadithi imekamilika.
Kwa maana kwamba amewaona kwa macho.
Wamewaona wahitaji kwa macho.
Sawa sawa.
Asante.
Lakini kuna wasanii wengine hawajaja, hawajakushika hata kidogo chochote kitu.
Sio anti, sio lazima kila mtu, na ndio maana kwenye pepo kila mmoja anaenda kwa safari yake.
Kweli safari yake. Sawa.
Yes, asante.
Diamond ni rafiki yako wa karibu. Yeye amechangia nini leo?
Nimekwambia hivi, kila mmoja ana changamoto zake. Inawezekana yeye kuna vitu akaona, sitaki kuongelea sana watu, nasema jambo limeenda. Namshukuru Mungu kwa hapa nilipofika.
Tumeweza na kauli mbiu yetu tuone mwenzio mama tena.
Jambo limeenda, mtonye mwenzako mama tena.
Steve, nataka tuzungumzie hiki. Wewe umefanya hivi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wamekupa pongezi kwa kutokana na kutoa kurudisha kwa jamii. Lakini pia Diamond alifanya mtoko wa Pasaka, watu wakazungumzia vibaya hii issue.
Kwa nini kafanya kile akiwa yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani anafunga? Wewe ni Mkristo na una imani, unajua kutokana na kile alichofanya Diamond, pengine kuna faida ama kuna hasara zake ndani yake. Una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Sipo hapa kuzungumzia jambo la mwingine, nipo hapa kuzungumzia jambo la kwangu.
Lakini nao umefanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, yani tumeoanisha.
No, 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 no. Sipo hapa kuzungumzia jambo la mtu mwingine. Nipo hapa kuzungumzia jambo langu. Limefana, limeenda, nimetoa kile kilichokuwa nahitaji katika moyo wangu. Nikianza kuzungumzia mtoko wa Pasaka na hili, kwa nini mimi Mkristo, kwa nini huyu Muislamu, tunakuwa tutengenezi, tunaingiza udini kwenye vitu vya msingi.
Sawa sawa. Na ndio hicho alichokuwa wanakifanya watu. Walikuwa wanaingiza udini.
Tusiingize udini kwenye vitu vya msingi. Mtu kama ameamua kusaidia watu, mpeni thamani yake, heshima yake na mumpe tafu. Kwa hiyo mimi nataka kusema mimi sipo huko kwamba Diamond amefanya kitu kizuri, mtoko wa Pasaka amewatoa watu, watu wameenda site, watu wametoka, wameenjoy. Mimi nimefanya kitu kizuri, nimewatoa makundi ya walemavu, wamekuja, tumekula wote, tumekunywa, ni jambo jema. Kipi kibaya? Wapi kuna Qur'ani wamekataza, kuna Biblia wamekataza? Wanaokataza ni binadamu, ni husda. Chana nao, nenda mbele, usiogope. Hao ni kama mbwa mwitu, kazi yao ni kubweka tu. Ukiangalia nyuma umekufa. Kwaheri.
Ni kweli. Sawa sawa. Mimi niseme tu nawaambia nini wasanii wenzio, basi tumalizane na hilo.
Nawaambia alamsiki.
Usiku mwema.
Usiku mwema.
Na kwenye hili ambalo pia umelifanya na wewe,
Sina cha kuambia.
unatamani nini wa
Natamani wasanii waguse jamii. Asante.
Asanteni sana.
Mheshimiwa mwenyekiti wa taasisi yetu ya Mama Ongea na Mwanao ametufundisha slogan mpya hapa, sijui kama mnaikumbuka. Alisema akisema mtonye mwenzio unajibu mama. Tufanye mazoezi, au sio? Mtonye mwenzio, mtonye mwenzio. Alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kupata speech hizi, naomba nirudishe kipaza sauti hiki upande ule kilipokuwa mwanzoni, kwa sababu wakati wa kuelekea kwenye swala ya maghribi umefika. Zoezi litakaloendelea sasa hivi ni swala ambalo utaratibu wake ni kwamba kina baba wataswalia hapa kama walivyoswali swala iliyopita, na kina mama wataendelea kuswalia pale ndani ambapo walisalia swala iliyopita. Kwa hiyo naomba nirudishe kipaza sauti taratibu upande huu ili tuweze kupata adhana kwa muda unaokaribia. Nimeelezwa leo ni saa 12 na dakika 30 ambayo tayari ndio hii. Lakini pia wakishaadhini manake iftari imeruhusiwa. Kwa hiyo kama kuna maji mezani utaruhusiwa kunywa, na kwa wale watu wanaopenda vitu vya asili, pale unapoelekea mkono wangu mwisho kabisa kuna meza ina huduma hizo, kuna juisi za asili asili pale.